Anataka kuzungumza, tuendelee na mikutano mingine. Karibu.
Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Ndugu zangu, salamu zetu, tunaposema haki mnasema sawa. Haki sawa kwa nani? Kwa wote. Asiyependa haki aelimishwe. Na nikisema Kemondo ngangari, mnajibu ngangari. Ngangari ni neno la Kindengereko Warufiji, maana yake sitaki kuonewa, nataka haki zangu zilindwe. Na watu wa Kemondo miaka yote wanahitaji haki zao zilindwe. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Kemondo ngangari, Kemondo ngangari. Ndugu zangu, napita hapa Kemondo, nawaomba Oktoba 28 tunapoenda kupiga kura, mnichague mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawaomba pia pamoja na mimi tunamchagua Bi Hamida Abdalla Huweishi awe makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba inasema mgombea mwenza akitoka upande mmoja, mgombea wa urais akitoka upande mmoja wa muungano, mgombea mwenza anatoka upande wa pili wa muungano. Pia tunawaomba tumchague Hamduni Maliseli aweze kuwa mbunge wa jimbo hili la Bukoba vijijini. Kwa nini tunawaomba kura? Ndugu zangu, tunawaomba kura miaka hii mitano. Ndugu zangu wa Kemondo, vijana wa Kemondo wanasema vyuma vimefanyaje? Vyuma vimekaza. Sasa mwenye grisi ya kulegeza vyuma vilivyokaza ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Hakuna mzunguko wa fedha. Watu wanafanya biashara, hakuna mzunguko wa fedha. Hata mama akipika mandazi Kemondo hapa anauza mandazi, vijana mnayaona mandazi, mate yanawatoka, hela huna. Ukiuliza wangapi hapa wamekunywa chai na kitumbua, una mandazi au na ndizi asubuhi hii, watu wanafunga bila kunuia, hakuna thawabu. Ndugu zangu, tunaomba kura wakulima wa kahawa. Bei ya kahawa imekuwa balaa. Bei ya kahawa chini ya CCM wakulima wanatapeliwa. Ndugu zangu, maendeleo ya Bukoba, uchumi wa Bukoba ni kahawa. Tunahitaji wanaolima kahawa wapate bei nzuri. Wakiwa na fedha, wewe unaifanya biashara na wewe utafanya biashara nzuri. Mkulima akiwa maskini na wewe mfanya biashara unajikuta biashara yako haitoki. Lakini Kemondo hapa ni bandari, tunahitaji tuweze kuwekeza kwenye kilimo. Kahawa inakubali, migomba inakubali, vanila inakubali, maparachichi yanakubali, matunda ya kila aina yanakubali, ndizi zinakubali, maharage yanakubali, lakini CCM wameshindwa kuwawezesha wakulima kuongeza kilimo chao, kuongeza vipato vyao ili viwanda viweze kufanya kazi.
Tuko vizuri,
Huwezi, ndugu zangu, huwezi kuwa na mapinduzi ya viwanda bila kwanza kuwa na mapinduzi ya kilimo. Tumejaliwa ardhi nzuri, unakuja Bukoba, Green Belt, kila mahala kijani, wewe mwenyewe unafurahi. Mwenyezi Mungu kaipenda Kagera. Lakini wanaotuangusha ni serikali ya CCM. Ndugu zangu, nawaomba Oktoba 28 mnipe kura zenu niweze kuwalipa maendeleo. Kuna haki sawa, tunapozungumzia haki sawa kwa wote, haki inaanza kwa mtoto akiwa kwenye mimba ya mama yake. Mama mjamzito apate lishe bora, kina mama.
Jifungua hawana damu za kutosha, wanakwenda hospitali kliniki hawapati huduma safi, wanaenda kujifungua wanapata matatizo, wanatukanwa. Ndugu zangu, kila mmoja wetu hapa kazaliwa na mama, na taifa lisilomheshimu mama likampa huduma bora ya kujifungua, taifa hilo hata kwa Mwenyezi Mungu litalaniwa. Tunahitaji tujenge mazingira, tuwekeze kwenye afya ya kina mama, tuwekeze kwenye lishe ya watoto, tuwekeze kwenye elimu, tupate elimu iliyo bora. CCM wameshindwa kutumia fedha za umma vizuri. Haki! Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki. Wanaume, wanawake. Naona wanawake pamoja ni wachache, kama wametuzidi hivi. Hebu nijaribu tena. Wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende. Asanteni sana.
Tunawashukuru wananchi wa Kemondo. Tunaendelea na mikutano yetu. Twende tukamchague Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na mgombea mwenza wake ambaye yuko kwenye gari hapa ya pili. Ndugu zangu, tunashukuru sana wa Kemondo. Tumchague Profesa Ibrahim Lipumba, uchumi wa taifa letu.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.